Muhammad, Muhammad.
Waqala Umar radhiyallahu anhu, raaitu jamia al-akhilla falam ara khalilan afdala min hifdhi lisan. Sadaqa Rasulullah. Ayuha nnas, ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama vile ambavyo ninatakiwa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiyo mafanikio ambayo yatakayoweza kutufanikisha mimi na wewe hapa ulimwenguni tulipo na kesho akhira kwendako. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hotuba yetu ya leo tutazungumzia hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, ametuambia kwamba raaitu jamia al-akhilla falam ara khalilan afdala min hifdhi lisan. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hotuba yetu ya leo tutazungumzia, ijapokuwa kwa uchache, swala zima la kuhifadhi ulimi, kwa sababu katika jamii zetu, katika nchi yetu inaharibika kwa sababu ya ulimi. Watakapokaa watu wawili, kuanzia wawili ama kuendelea, kikundi cha watu kiwe katika mitaa, iwe katika ofisi zetu tunazofanya kazi, basi jambo ambalo litakaloharibu kurejesha nyuma maendeleo, ikiwemo swala zima la ulimi. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, raaitu jamia al-akhilla, nimewaona marafiki wengi, nimewaona vipenzi vingi, falam ara khalila, na sijapatapo kumuona rafiki afdala, ni ambaye ni mbora zaidi min hifdhi lisani, kuliko kile kitendo cha kuhifadhi ulimi. Kitendo kwa maana cha mwanadamu kuhifadhi ulimi wake, basi huyo ndiyo rafiki tosha kuliko yule sahiba wako ambaye unaye pembeni, unatembea naye katika shughuli zako ama unafanya naye katika kazi moja. Basi rafiki mkubwa tunaambiwa na aliye bora ni hifdhi lisani, kuhifadhi ulimi. Ndio maana tukaambiwa kwamba katika hadithi nyingine, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kwamba muislamu wa kweli ni yule ambaye watakaosalimika waislamu wenziwe kutokana na ulimi wake na vile vile kutokana na mikono yake. Lakini jambo la kwanza lililotajwa tuliambiwa ulimi. Hatuwezi tukapata maendeleo katika sekta zetu, katika nchi yetu bila ya kuweza kuhifadhi ulimi, kwa sababu hata kiongozi ambaye anatuongoza, mheshimiwa kwamba rais, pia na yeye anategemea kwamba ili aende vizuri awaone kwamba wale wa chini yake kwamba tayari ndimi zao wanaweza kuzihifadhi, lakini itakapokuwa wanakwenda against, bila shaka kwamba hata maendeleo hayawezi yakapatikana. Sasa hivyo, ndugu zangu Waislamu, ni lazima kwamba inna akthara khataya ibni adam min lisanihi, kwamba makosa yote ambayo anayafanya mwanadamu yanatokana na ulimi wake, ghiba, annamima na mengineyo ambayo wewe utakayokuwa unafahamu, lakini fahamu ya kwamba ulimi ndiyo chanzo cha makosa yote ambayo anayafanya mwanadamu. Sasa hivyo, ndugu zangu Waislamu, ndio maana tuko hapa kwa lengo la Mradi ya kwamba tuweze kuutumia vizuri, kila mmoja aweze kuutumia vizuri ulimi wake. Ndiyo maana wakati unapotaka kutamka, idha aradta nutqa fanutqu bihikma, unapotaka kutoa neno, unapotaka kuzungumza, basi toa neno kwa hikma, kwamba kwanza fikiria, usitoe tu moja kwa moja, kwa sababu utakapolitamka inawezekana ikawa jambo hilo likawa ni baya, likaweza kuathiri, likaweza kuharibu ima katika jamii yako au jamii ya mtu mwingine. Sasa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika surati Al-Ahzab katika moja ya aya ya 70 akatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, kwamba enyi ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli, ittaqullah, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kumcha huko, waqulu qawlan sadida, nasemeni, zungumzeni maneno yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mtakapokuwa mnazungumza maneno, mambo yaliyokuwa hayana maana, hayawezi yakaleta mafanikio, bali moja kwa moja yataleta mharibiko katika jamii zetu tunazoishi. Ndio maana tamko lolote lile tunalolitamka, Allah akatwambia kwamba katika surati Qaf katika aya ya 18, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila mmoja pale ambapo anapotembea basi afahamu ya kwanza, yafahamu ya kwamba ana vilinzi ambavyo vinavyoweza kumdhibiti yeye, huwezi kuwaona, lakini lile tamko ambalo unalolitoa ikiwa ni zuri lina msimamizi wake, na ikiwa ni baya pia vile vile lina msimamizi wake. Sasa ni lazima kila mmoja wetu aweze kuhifadhi ulimi wake. Kusengenya tunasengenya, kufitinisha tunafitinisha katika jamii zetu, katika ndoa zetu. Ndio maana kabisa, ndio kwanza ndoa hazidumu, bali zinakuwa zinavurugika. Katika ofisi zetu tunazofanya kazi, tayari kwamba ameshatoka kiongozi fulani, tayari wa chini yake kwamba tayari wamekwisha kujitawala, na ndipo papo hapo wanapoanza kumzungumza. Sasa kitendo kile cha kukaa kwamba nyinyi mkaweza kumzungumza kwamba tayari mheshimiwa fulani katoka, tayari mmeweza kujitawala. Sasa hapa ufahamu ya kwamba hapa hamujengi, na hichi ndicho kitu ambacho kitakachoweza kurejesha nyuma maendeleo ya nchi. Ili tusirudi nyuma, lazima twende katika mustakbali ambao tumeweza kufundishwa katika Qur'ani wa sunnatihi. Sasa jambo hili tunaliona ndogo sana, lakini ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kwamba hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku aliyokwenda bil Isra wal Mi'raj, yani baada ya kuisha kufika, kwamba tayari alioneshwa katika hiyo safari yake, alioneshwa kwamba kuoneshwa kwake, alioneshwa kwamba tukio ambalo lilimfanya kwamba yeye mwenyewe akawa hakuweza kuamini kwamba tukio gani hilo lililoweza kujitokeza ambalo kaoneshwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hiyo, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioneshwa kwamba ng'ombe ametoka katika tundu ndogo, lakini kurejea hakurejea katika tundu ile ile kwa sababu hakuweza kupita, lakini kutoka alitoka katika tundu ndogo, lakini kurudi kwamba rudi tena kwamba hakuweza hakurudi, hakupita. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza malaika Jibril, kwa nini kwamba huyu ng'ombe alitoka katika tundu ndogo, lakini kwa nini kurudi akawa hakurudi, hakupita katika ile tundu? Basi Jibril alimjibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi ndivyo ambavyo itakavyoweza kuja kujitokeza katika umma wako, kwamba watakuwepo watu au kutakuwa na watu katika umma wako kwamba ataweza kulizungumza neno, lakini neno hilo Hilo kwamba baadaye ikawa neno hilo ni baya likaweza kuja kuleta athari katika nchi ama katika jamii, papo hapo kwamba sasa kurudi kwake kutakuwa ni vigumu, tayari lile neno limeshafanya nini, limeshatoka. Na ndio maana ikawa kwamba yule ng'ombe hakurudi katika tundu ile ile, kwa sababu neno ulilolitoa wewe, kwa sababu ya ule ukubwa wake. Ndio maana ikawa kwamba tunasisitizwa sana jambo la kuweza kuhifadhi ulimi. La yastaqimu imanu abdi, haitoweza kusimama imani ya mja hata yastaqima qalbuhu, mpaka utulizane ufungamane kwamba moyo wake uweze kusimama imara. Wala yastaqima qalbuhu, na wala moyo hautoweza kusimama imara hata yastaqima lisanuhu, mpaka usimame imara ulimi. Ndio maana viungo vyote vinalia na ulimi, ndio chanzo wa makosa yote ambayo tunayoyafanya. Ulimi ndiyo unaosababisha kwamba watu kuuana kwa sababu ya ulimi. Min lisanihi wa yadihi, kwanza ulimi. Kila mmoja wetu inatakikana, ndugu zangu Waislamu, aweze kuutunza vizuri ulimi wake, aweze kuutumia vizuri ulimi wake, kusiwe na minong'ono ya kuweza kuleta maharibiko. Ndio maana tunaambiwa kwamba la khaira fi kathirin min najwahum, kwamba hakuna kheri yoyote katika minong'ono isipokuwa kwa yule ambaye mwenye kuamrisha mema au kusuluhisha, kuleta kuwaweka watu katika sehemu moja, kwamba watu hao walikuwa wamefarikiana, hawafahamiani, lakini yeye kwamba tayari akawafanya kwamba wakawa katika kitu kimoja. Sasa yote haya yanatokana na ulimi. Chakulia mimi na wewe tulilie, tuulilie ulimi. Moyo unatazama ulimi, ndiyo chanzo cha haya yote tunayoyafanya. Ndio maana tukaambiwa kwamba inna akthara khataya ibni adam min lisanihi, hakika kwamba makosa mengi ambayo anayofanya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Kuleta fitna katika jamii zetu ulimi, kuuana kunasababishwa na ulimi, kusengenya pia vile vile kunasababishwa na ulimi. Ni lazima kwamba tunapokaa tuhakikisheni, ndugu zangu Waislamu, tuwe tunazungumza mazungumzo yaliyokuwa mazuri tunapokuwa majumbani mwetu na ima tunapokuwa katika maofisi yetu. Tusiangalie kwamba fulani alikuwepo, mheshimiwa fulani alikuwepo, lakini baada ya kusha kutoka makamo tayari wa chini yake tayari wanaanza kumsema kwamba moja mbili tatu. Ulimi ndiyo unaosababisha hivyo, lakini tutakapokuwa tunautumia vizuri, afatu lisan, kwamba yale maafa ya ulimi, basi bila shaka kwamba ndugu zangu Waislamu hatutoweza kuyapata. Hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuitumia vizuri ndimi zetu, na vile vile atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
Muhammad,